Jeshi la polisi mkoani Mbeya linashikilia watuhumiwa wanne kwa matukio ya mauaji, kwa tukio moja la mauaji ya mtoto anayejulikana kwa jina la Rose Japhet. Ni kwamba mnamo kati ya tarehe 3 mwezi wa 5 na tarehe 10 majira ya usiku huko katika kijiji cha Msewe kilichoko kata ya Igurusi, tarafa ya Ilongo, wilaya ya Mbarali na mkoani Mbeya, katika msitu wa hifadhi ya Chimala, mtoto mmoja ajulikanaye kwa jina la Rose Japhet mwenye miaka 6 aliuawa na kisha akawa amekatwa unyayo wa mguu wa kushoto pamoja na kiganja cha mguu wa kushoto na watuhumiwa wawili ambao mmojawapo ni baba yake mzazi Bwana Japhet Yahaya Nguku na mwingine ni Bwana Andrew Anganile Mwambuluma. Ni kwamba huyu Bwana Andrew Anganile ni mkazi wa Mbalizi na Japhet Yahaya ni mkazi wa Mbarali. Hawa ni watu wawili wanakaa maeneo mawili tofauti, eneo la Igurusi. Hawa watu walifahamiana kipindi cha nyuma miaka kama 20 iliyopita hivi. Walikutana kule Makete kwa mganga mmoja anayejulikana kwa jina la Bwana Meja Jotam Sanga au Mwakipande, jina maarufu. Huyu Bwana Japhet Nguku alikuwa amekwenda kule kwa ajili ya kupata tiba. Baada ya kupata tiba, inasadikiwa kwamba alikosa hela za kulipa kule. Akawa amebaki kule kwa yule mganga anafanya shughuli za kule nyumbani, ikiwa ni kazi, ikiwa sehemu za kazi, ili aweze kuwa analipia ule ushuru wa gharama alizotumia pale. Baada ya hapo akiwa kule ndio akakutana na huyu mwingine, huyu Bwana Andrew Anganile Mwambuluma. Huyu alikwenda kule kwa ajili ya kutafuta tiba kwa huyu mganga. Kwa hiyo wakawa wamejenga kama mahusiano ya kujuana. Kwa hiyo katika kipindi cha mwezi wa 4 hapa, tarehe za mwezi wa 4 mwishoni, huyu Bwana Japhet Yahaya Nguku alitoka kule kwake Mbarali, akawa amekuja Mbalizi, akamkuta huyu Bwana Andrew Anganile Mwambuluma. Na ndipo katika kukaa kwao akawa ndio mwenyeji wake, akawa amempokea na wakapanga syndicate ya kifo cha huyu mtoto. Baada ya taarifa hizo kutokea, baada ya tukio hilo, huyu Bwana Japhet Yahaya Nguku alikwenda kituo cha polisi Mbalizi kuripoti kwamba mtoto wake amepotea. Actually yeye mwenyewe ndio alitoka na mtoto Mbarali akawa amekuja naye Mbalizi ikiwa kama ni mtoto wake. Hiyo ilitokana na nini? Kule nyumbani kwao kulikuwa na tafrani na mke wake. Mke wake akawa ameondoka kurudi kwao nje ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo akawa amebaki yeye na wale watoto nyumbani kwake. Kipindi hicho cha mwanzoni mwa mwezi wa 5 akawa amekuja na huyo mtoto wake mdogo Rose, na katika mazingira hayo ndio huyu Bwana Anganile akawa amemshawishi kwamba pamoja na mambo mengine anatafuta mtoto mdogo. Kwa hiyo akamsihi Bwana Japhet ampe mtoto na yeye mwishoni atampa shilingi milioni 5 ili amuue, amfanyie dawa, na akamwahidi kabisa kwamba tutakwenda kule kwa mganga wetu. Kwa hiyo which means ni kule ambako walikutana miaka 20 iliyopita. Na ndicho kilichofanyika. Polisi tulipata taarifa. Baada ya kupata taarifa tukaenda Mbalizi. Pale Mbalizi kwa kumtumia Japhet Yahaya Nguku ambaye mwanzoni alisema mtoto amepotea, baadaye aliweza kukiri kwamba mtoto ameona mahali kwenye unyayo wa mtoto. Na unyayo wa mtoto tunayemzungumzia mtoto wa Rose, unyayo wake ndio huu mnaouona. Tayari uko kwenye process za kwenda kupima DNA na mazingira kama hayo, ndio uko kwenye mfuko. Unaweza mkauona huko humo. Huu ndio ule wa mguu wa kushoto uliokatwa tayari. Tuacheni, tutaupeleka kwa mkemia. Lakini sambamba na hilo basi tulimtumia Japhet akatupeleka pia kule ambako waliweka ule mwili wa marehemu. Kwa hiyo tukaenda kwenye eneo la tukio porini, tukaenda tukakuta huu mwili ukiwa porini kilomita 5 kutoka kwenye barabara kubwa. Tukafanikiwa kuukuta mwili wa marehemu. Na uchunguzi wa awali tukagundua mkono ule, kiganja cha mkono ule wa kushoto hakipo na unyayo wa mguu wa kushoto haupo, na huu mwili tumeuchukua tumeupeleka hospitali ya Mbarali ikisubiri uchunguzi wa daktari. Lakini sambamba na hilo jeshi liliendelea na shughuli za upelelezi. Tukaenda mpaka Makete. Makete tukafanikiwa kumpata Bwana Meja Jota Msanga au Mwakipande kule kwake, kama mtu ambaye alikuwa anatarajia kupelekewa viungo hivi kama taarifa za upelelezi zinavyoeleza. Uchunguzi wa shauri hili bado unaendelea. Ndugu wa Tanzania mnaotuangalia, tunataka kusema hivi.
Jeshi la polisi tumesikitishwa sana na tukio hili kubwa. Matukio haya ya kupoteza watoto katika kanda hii ya Mbeya, hili kwenye tukio kubwa ambalo tumeliona kwa muda mfupi ni tukio la pili ambalo mtaona muda mfupi uliopita juzi tu hapa majuzi tulipata kijana mmoja aliyemteka yule mwanafunzi, kijana mdogo yule, na katika mazingira ya kudimandi shilingi milioni 10 akawa amemuua yule mtoto. La tukio la pili ni hili ambalo limetokea. Baba mtoto amekuja na mtoto wake, amelagaiwa, akaambiwa atapewa milioni 5, akakubali kumtoa mtoto wake. Akaenda akamuua mtoto wake akiwa anashuhudia kwa macho, na mtoto anachukuliwa kiganja cha mkono na cha mguu. Tunasema ni tukio baya sana, lakini sisi kama serikali kamwe hatutawafumbia macho kwa kila atakayethubutu atakamatwa na kufikishwa gerezani kwa mauaji. Lakini polisi tunawasihi waganga wote wa tiba asili kuacha kujihusisha kwenye matukio ya mauaji kwa kutoa tiba kwa kutumia viungo vya binadamu.